Mke wa ALIKIBA Amina ni miongoni mwa watu ambao wametrend sana mtandaoni Jumanne ya wiki hii. Sasa sababu kubwa ambayo imepelekea haya yote ni kutokana na posti yake ambayo aliiweka kwenye akaunti ya Instagram, ambapo alikuja kuiongeza pia posti hii kupitia Insta story. Yani aliweka posti ambazo zinafanana na kwenye caption aliandika ni temporary post, ama posti ambayo haitakaa kwa muda mrefu. And of course sasa hivi ukienda kwenye akaunti yake ya Instagram amekwisha ifuta posti hii, ila Insta story bado ipo, ameiacha. Sasa aliandika, ukiwa na msimamo usishangae kuambiwa una kiburi na unaringa, maana mjinga hawezi kutofautisha kati ya msimamo na kiburi. Alafu mwishoni akaja kumalizia neno la Kiingereza ambalo linasomeka anonymous. Sasa tafsiri ya neno hili ni kwamba, ama linamaanisha asiyejulikana. So sijui ni nini ambacho kina connect hapa kwa hicho ambacho amekiandika na hili neno asiyejulikana, au vipi? Sasa hii ni post ambayo of course ilikuwa na reaction kubwa sana, watu wengi comment, kila mtu akijaribu kuongea lake na kutafsiri hiki ambacho Amina amekiandika, ukizingatia kwamba siku hizi kidogo amekuwa ni mchangamfu sana kwenye mitandao ya kijamii tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Kuna kipindi alikuwa anakaa hata siku kadhaa, wiki zinapita haposti chochote kile kwenye akaunti yake. So sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anachangamka sana kwenye mitandao. Kuna muda anapenda sana kuchat na mashabiki zake, anaomba wamuulize maswali. Mfano mzuri sasa hivi ukipita kwenye Insta story yake, mpaka ninapofanya hii story dakika 20 zilizopita ameandika kwamba mashabiki zake wamuulize maswali, au sio? Sasa kwa hiyo post ambayo aliweka, kuna shabiki alikuja kucomment, huyu anaitwa Official Neshaz. Aliandika, Kiba anajuta kwa nini alifanya video na Nandy. Da, ukiwa mke wa mwanamuziki inabidi ufumbe macho usione chochote, maana wewe ulimpenda sababu unajua kazi ya mumeo. Sasa ukianza uswahili kama wa Zari, shoga unakosea, alafu mumeo sio mtu wa uswahili, acha hizi habari kabisa. Na baada ya ushabiki kuandika hivyo, Amina akaja kumjibu akamwandikia tu, usilolijua ni kama usiku wa giza, peleka ufafanuzi wako maktaba. Naomba nirudie hapo. Anasema usilolijua ni kama usiku wa giza, peleka ufafanuzi wako maktaba. Unaona? Sasa you can imagine hiki ambacho Amina anakijibu kwa huyu shabiki na hicho ambacho amekiposti. Maybe kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye maisha yake, that's why ameshindwa, anaamua kushare huku mitandaoni. Lakini swali, je, ni vitu gani? Kuna connection ya haya ambayo anayaandika na kile ambacho watu wanakizungumza kwenye video ya Nandy na ALIKIBA, kwa sababu sasa hivi kuna video clips nyingi sana ambazo zina trend mtandaoni. Hii ilikuwa ni behind the scene ya video hii ya Nandy ambayo amemshirikisha ALIKIBA, na ni scene fulani hivi za kimahaba sana. Of course unafahamu ALIKIBA alikuwa anafanya kazi na amefanya kazi poa sana, ametisha sana kwenye hiyo, ameitendea haki video ya Nandy. Ni mara ya kwanza mimi namuona ALIKIBA akijiachia hivi, maybe kwa sababu alikuwa comfortable na wana hiyo chemistry na Nandy, ingawa nafahamu ALIKIBA ni mshikaji mkubwa sana wa Billnass, au sio? So watu wengi wameanza kutafsiri pengine hizi post za Amina ni kama tu kuonesha labda amekwazika ama hajapendezwa na hivyo ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na mumewe kufanya kazi na Nandy na hizo video clips ambazo zina trend huko mitandaoni. Hizi ni tafsiri za watu ambazo nakutana nazo sana kwenye post hii ya mke wa ALIKIBA. Of course imefutwa sasa hivi, lakini before ulikuwa unaona hizo comments nyingi sana, na watu wamekuwa wanaweka hizo clip na wakimtag Amina, wakiandika vitu vingi sana ambavyo kwa kweli vingine sio vizuri, au sio? So maswali yamekuwa ni mengi. Amina anamaanisha nini kwamba mtu akiwa na msimamo anaonekana na kiburi? Lakini pia hiki ambacho amemjibu huyu shabiki kusema kwamba usilolijua ni usiku wa giza, ni vitu gani hivyo? Inawezekana anaumia ama anaamua kufanya hivi kwa sababu gani, ama analenga nini? Ni maswali ambayo of course hakuna anayejua, na sisi hatuwezi tukasema tunamsemea, mbali tu ya kuangalia matukio na kuconnect hizo dots. Pengine unaweza ukaona kama kuna uhusiano fulani kati ya hiki ambacho kinaendelea kwenye hizo behind the scenes za ALIKIBA na Nandy na hivi ambavyo anaviposti, kwa mujibu wa mawazo ya watu wengi, au sio? Hebu niambie, wewe una mtazamo gani? Unatafsiri vipi hiki ambacho Amina amekiandika huko kwenye kipindi hiki ambapo video hizi zimeanza kusambaa sana? Kwa sababu kama unakumbuka aliweka post nyingine siku moja baada ya video ya ALIKIBA na Nandy kuwa imetoka. Aliandika post nyingine ya mafumbo sana, watu wakawa wanajiuliza nini ambacho anakimaanisha. So post hii imekuja kutokea tena wakati ambapo behind the scene imetoka, Iko kwenye YouTube channel ya Nandy by the way, unaweza kaenda kujionea huko the way ambavyo ilivyokuwa location wakati ALIKIBA akifanya video na the African Princess Nandy. So maswali yamekuwa ni mengi, naamini hata wewe vile vile unaweza kuwa na mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho mke wa ALIKIBA Amina anakiandika huko mitandaoni. Niambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.